Mimi nilizaliwa hivi na mimi nataka kuwaambia wale wazazi ambao wanazaa watoto ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi ya kwamba sisi kikwetu, kijamii tulikuwa tunadharauliwa wakati ile, lakini hivi sasa kulingana na masomo ya idara yetu ya polisi wametuelimisha kwa mambo mengi ya kwamba wazazi wowote, kama umemzaa mtoto ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi, pia mjue ya kwamba ni mtu kawaida kama mwingine. So kama ni masomo, mzazi umpe malezi ya kutosha kama mwingine yule. Vile vile kuna wenzetu ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi katika eneo hili ambao wamejengewa pia manyumba.
Na neno langu kwa jamii kuhusiana na watu wetu ambao wanaishi na albinism, sababu mimi niko nao, ninaishi nao, nimekaa nao na niko na zaidi ya watu 250, na mimi naona ni kama binadamu wengine wowote. Tunatoa zile mila potofu ambazo ziko kwa jamii. Kwa hivyo ningeomba watu wowote ambao wako mahali popote wako, ni lazima wa impress, tukue pamoja, tushirikiane, tusaidiane, hasa mno watoto, ili at least pia waweze kupata mwanga na at least wakuwe watu wa maana kwa jamii.
Himizo zangu ni kwamba wazazi wakae na watoto wao vizuri, wawalee vizuri, wajukumike, wasipeane watoto kwa watu wakiwafanyia kazi kama bado hajafika umri unaostahili na sheria. Na watoto pia wapelekwe kwa shule wasome, wasiwache wakae nyumbani bila kufanya chochote. Hata hivyo, mienendo ya mtoto lazima wafate. Mtoto asitoke tu kwa boma na mzazi aseme mtoto ametoka atarudi, au anajua mtoto ameenda wapi, na akifuatilia visa vya watoto kutembea, ndio watoto wasipotee vile wanapotea katika wakati mwingine.